Ladies and gentlemen, William Samoei Arap Ruto ameweza kufanya ziara zake pale Embakasi, Soweto pale Nairobi. Unaona mtazamaji wangu, yani na speech ambazo anazitoa ni za kuattack the opposition leaders. Unaona mtazamaji wangu, kuattack akina Gachagua na wale wengine. Unaona mtazamaji wangu, and don't try to swipe up this video. Nataka nikuchezee hii clip then uniambie pale kwenye comment section kwa maoni yako. Unaona mtazamaji wangu, then utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Na nimesema kwamba kama huja like video, ensure that ume like, na kama ni mara yako kwanza kupata hii video, ensure that ume subscribe na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Hebu tazama na uniambie pale kwenye comment section kwa maoni yako. Hebu sikiza.
Ya kuwapeleka nyumbani. Na mimi nitarudi hapa mpaka nihakikishe hizi barabara zenu zote zimekamilika. Watu wa Embakasi, mnanielewa? Jambo la pili, vile vile mimi najua kuna uwanja ambayo mnataka nijenge hapa Jacaranda, si ndio? Si mnataka stadium hapa Jacaranda? Wangapi wanataka stadium hapa Jacaranda? Basi mimi nimekuja hapa, sikizeni bwana, mimi niko na mpango sawa sawa, vile nimewatengenezea hii barabara sawa sawa, mwezi wa 9 nakuja kuanzisha ujenzi wa stadium yenu ya Jacaranda hapa, na mbali na stadium vile vile nitawajengea shule na nitawajengea hospitali na nitawajengea social hall na nitawapanga na mpango ya kuhakikisha kwamba mko na makao ya sawasawa. Soweto hoye! Embakasi hoye! Mnanielewa? Jambo la tatu, nataka munielewe. Jambo la tatu, mimi naelewa ya kwamba bado vijana wengi hawana ajira hapa Nairobi. Ni kweli ama si kweli, my friends? Ni kweli ama si kweli? Saa hizi niko na vijana 20,000 wanafanya Climate Works, lakini hawa ni wachache, si ndio? Munisikize vizuri bwana. Jumatatu, Jumatatu gani hii inakuja hii? Eh? Jumatatu hii inakuja, mimi ninaongeza wale vijana wa Climate Works kutoka 20,000 mpaka 40,000. Nyinyi mko tayari ama hamko tayari, my friends? On Monday, wale mlijiandikisha, on Monday muna report kazini. On Monday muna report kazini. Nyinyi mnanielewa? Nairobi hoye! Nairobi hoye! Jambo la nne, kwa sasa hivi tuko na vijana wanafanya kazi pale kwa affordable housing na market. Tuko na vijana Kenya mzima zaidi ya 300,000. Sasa nimeinstruct waziri wa mambo ya ujenzi na PS wake kwamba bado tuko na vijana wengi hawana job. Vijana wengi bado wako kwa dimanga. Ni kweli ama si kweli, my friends? Sasa nimewaeleza kwa miezi 3 ijayo, kuanzia mwezi ujao, tunataka kuongeza vijana wanaofanya kazi kwa affordable housing kutoka vijana 300,000 mpaka vijana 600,000 Kenya mzima, so that vijana wajipatie ajira, wajisimamie, ndio tuhakikisha kwamba kila mtu ako na hali na njia ya kuzalisha ajira na kuwa na kazi yake. Tumeelewana marafiki zangu? Tumeelewana? Ile siasa tumesema hatutaki Kenya na Nairobi ni siasa ya ukabila. Sisi tunataka tuungane.